Anthony Lusekelo. Karibu sana.
Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika na Tulia Hassan, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Anna Makinda, mwenyekiti wa Kamati ya Amani. Kwanza ningependa kuipongeza sana Kamati ya Amani na Maridhiano kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya kwa miaka sasa. Kamati ya Maridhiano na Amani imekuwa shock up ya utulivu na amani ya nchi yetu. Unajua wakati wote barabara ikiwa nzuri hivi huwezi kuona umuhimu wa shock up. Kwenye mashimo unajua la, kumbe shock up ni ya muhimu. Kwa hiyo kamati hii ya amani ya maridhiano wamekuwa shock up ya amani na utulivu na mshikamano wa taifa letu. Nasema Mungu awabariki sana. Asante kuongoza watu wa madhehebu tofauti na kuwafanya wakae pamoja, si jambo dogo. Ni hekima kubwa, ni busara kubwa. Ni wazi watu hawa wanaipenda nchi yao na wanapenda ndugu zao wa Tanzania. Inawezekana mwenyekiti wa kamati ya amani, kama taifa hatuwezi kuwalipa, lakini siku moja Mungu atawalipa, kama sio duniani basi katika maisha yajayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi langu kwa hizo dakika tatu, kwa sababu amesema mengi na Bishop Malasusa hapa, amesema shehe wangu pale ya kutosha kuhusu utii. Bishop amezungumza habari ya hekima. Mzee wa kwaya amesema mengi matatu makubwa. Kwa hiyo wanasema simba mwenda pole ndio mla nyama. Mzee wa kwaya akati anafika hapa nikasema huyu anataka kuongea nini? Bana hata salamu ya sensa ameshindwa, amesema sensa mbele. Kwa hiyo lakini jambo lote utalijua mwisho. Mzee wa kwaya, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na hasa pale uliposema Mungu hataki shirika. No, ile pointi kubwa, Mungu hataki umshirikishe na wengine, habaki peke yake tu. Jambo zito sana. Katika Biblia sisi tunaamini kwamba Mungu alimwambia Musa, ili uweze kuongoza Israeli wahesabu, na uongozi wa taifa utokae na wingi wao. Katika kila watu 1000 makumi elfu weka kiongozi. Hiyo ni sensa. Muujiza mkubwa ambao Yesu aliufanya, ambao unasema mpaka leo, iko mingi, lakini huu ni miongoni mwa hayo. Nadhani Askofu Kameta atanielewa na wengine wote. Wanasema Yesu aliweza kuwapa watu 5,000 mikate 12. Muujiza sio ile mikate, muujiza ni zile hesabu. Zile hesabu ndio muujiza, watu 5,000. Ndio. Wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, aliacha wanafunzi mia, au kuzidi 500 waliomuona akipaa. Lakini kanisa la kwanza wakaanza kutoa sensa kwamba waliongezeka toka au 500, wakaja 120, walifika mpaka 5,000. Kwa bidii ya kanisa la kwanza unaiona katika kile kuongezeka. Na mimi nadhani kwa sababu ya umaskini tu wa nchi yetu, lakini ibidi kila baada ya miaka miwili tufanye sensa. Sensa ni jambo muhimu sana. Fikiri, wanasema duniani kote kila dakika moja mtu anazaliwa. Ukifanya 1, 2, wawili, 3, 4, watatu, idadi kubwa ya watu wanakuja duniani. Huwezi kuwahudumia kama hujui wako wangapi. Kwa serikali yetu, Mheshimiwa Spika, tunaipongeza sana Na Mungu awabariki kabisa kabisa. Na mimi niseme kama mzee wa kwaya, sensa mbele yetu. Asante sana.
Tumpigie makofi mzee wa upako, chifu huyu. Huyu ni chifu. Nimwombe Mama Shamim.